Kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka.
Ni mzuka mkubwa wa aina yake.
Mzuka na Stars, ushindi kwa wote.
Tatu mzuka.
Sana. Sijui kama nyewe mmeshaiona.
Huko ulipokuwa ulipata nafasi ya kuwaonesha?
Bado, bado, kwa sababu sasa hivi iko kwenye Star Times.
Okay.
Wako na mkataba wa 1 year.
Okay.
Huo mkataba ukiishi basi tutaweza kuwaonyesha pale.
Okay. Umesema umekuja kwa ajili ya movie yako mpya ya COps Enermy na tulipata bahati baadhi ya waandishi kuishuhudia Hyatt Hotel ikizinduliwa ama kwa jinsi ya teaser na vitu vingine.
Kabisa.
So far ulisema itaenda Netflix. Mpaka sasa hivi tumeona kimya, tunatazama tu movie za kina Genevieve na watu wengine.
Sijasema movie itafika Netflix, nimesema kwamba tuko tunaandaa platform moja ambayo inaweza kuchukua COps Enermy na watu wote wakaiona. Na ndio maana a few days ago niliandika kwenye Instagram yangu nikasema mnahitaji kuona COps Enermy wapi? So watu wengi wakacomment wakasema Netflix, wengine wakasema Azam TV, wengine wakasema Star Times. Lakini mimi nilivyosema ni kwamba tunahitaji platform ambao kila mtu ataweza kuiona. Kwa mfano tukiweka movie kwenye Netflix, kuna nchi ambao hawataweza kuona COps Enermy. Kuna sehemu mbalimbali ambao hawana ule utaalamu wa iPhones ama smartphones ambao wanaweza kuangalia COps Enermy. So sasa hivi tunaangalia ni platform ipi ambao inaweza kuonyesha COps Enermy pande zote za dunia, kwa sababu sio tu Tanzania wanataka kuiona, kuna watu wa Burundi wanataka kuiona, Congo, Nigeria, Ghana, Liberia, Australia, America, wote wanataka kuiona. So lazima tuchague platform ambao itafikia wote.
Okay. Van Vicker ni mmoja mtu ambaye yuko katika movie ya COps Enermy, ukiachana kwamba kuna mastaa wengine wa kibongo.
Kabisa. Kabisa.
Nataka kufahamu ilikuwaje mpaka Van Vicker akakubali kuingia kwenye hiyo story na akaigiza.
Cha kwanza niliongea na mtu ambao namjua, walikuwa wanajuana sana, alafu akanipatia namba yake na Van Vicker. Van Vicker nikampigia simu tukaongea, akasema nitumie script. Nikamtumia script, akaangalia movie akaipenda sana, mpaka akafanya video moja. Nakumbuka alifanya clip moja anaiweka on Instagram yake, anasema John Kay, nimeona COps Enermy script ni nzuri sana, na kuja Australia lazima tuifanye.
Okay.
Akaingia.
Wema Sepetu ni mtu ambaye yupo katika hiyo movie, right? Siku ya jana dhamana yake imerudi, in case you don't know kwamba alikuwa kidogo amefungiwa kwa siku 7 rumande na vitu vingine.
Kabisa kabisa kabisa.
Neno moja kwa Wema sasa hivi.
Mimi tunachoweza kusema ni kwamba mtu mkubwa kama Wema lazima uwe na mashabiki wengi sana, rafiki wengi sana, na pia lazima uwe na maadui wengi sana. Lazima uwe na watu ambao wanataka kuku bring down. So hakuna mtu mwema ambao hana adui. Hata Jesus Christ alikuwa na watu ambao wanataka kumuua, si ndio? So nachoweza kusema kuhusu Wema, tumuombee, hayo yote yatapita.
Okay.
Yeah, you can't be the greatest and not have enemies. It's impossible.
Umeplani kumweka katika tour yako ama katika uzinduzi wa movie yako kuzunguka naye sehemu ambazo umepanga ama imekuwaje?
Yani Wema Sepetu ni mtu ambao namheshimu sana na ni mtu ambao anaigiza vizuri sana, na tunataka kufanya John Kay Festival ambao tutazunguka mitaa mingine na kuonyesha film na kufanya music, watu wanaimba, wana perform na kufanya michezo ya soka, sijui football. So Wema kama atakuwa free, it will be an honor to have her there. Yeah.
Nilitaka kufahamu kwamba imekuwa vigumu kiasi gani kuwapata wasanii wa kibongo ambao umeshiriki naye kwenye filamu yako.
Unajua sio vigumu sana kwa sababu nilikuwa na manager kama watatu hapa Tanzania ambao walikuwa wanashughulikia kazi kama hii, na vile vile movie zote za kibongo most of the time tunaziangalia, tunawajua. So ilikuwa sio ngumu sana. Yeah.
Tumekuwa na Wema Sepetu, Aunty Ezekiel pia, lakini kuna wasanii wengi tu wa filamu. Kwa nini wakawa wao peke yao?
Kwa sababu tulikuwa tuna story ambayo lazima tufuate. So tulikuwa tunatafuta wasanii wawili wa kike na mmoja wa male. So tukapata Auntie na Wema, na tukapata sijui unamjua Stanley Msungu, na yeye yupo ndani ya COps Enermy, japo hajakuwa kwenye trailer lakini yupo ndani ya hii movie.
Lakini baada ya COps Enermy, pengine tutarajie kitu gani baadaye baadaye?
So kwa sasa tunamalizana na COps Enermy, ndio maana niko hapa ili nimalize contract zote ambazo zinatakiwa ni sign afu movie iweze kutoka. Baada ya hapo tutakaa na waandishi, tutawaambia what's gonna be next.
Cha mwisho cha kushare na sisi kuhusiana na maybe kuna kitu umekifikiria.
Kwa jamii, ujio wako na vitu vingine.
Mimi nasema tu asante sana kwa kuja kunipokea. This is beautiful. So many people here. Asante sana. That's all I can say.
Thanks for your time, bro.
Yeah, asante.